Yes, ebana, mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup baina ya Simba Sports Club dhidi ya Dodoma Jiji FC ulimalizika na stori moja kubwa, wakati ambapo kocha wa Simba Didi Gomes da Rosa alinukuliwa akimsifia nyota wa klabu ya soka ya Dodoma Jiji Dickson Ambundo na kusema kwamba ni miongoni mwa wachezaji wazuri katika kikosi cha Dodoma na alipenda aina yake ya uchezaji katika kikosi cha Dodoma Jiji ambacho katika mchezo huo kilikufa idadi ya mabao 3-0, mawili yalikuwa ya John Raphael Bocco pamoja na la MK14 Meddie Kagere. So far tukaangalia jinsi gani ambavyo kauli hiyo ya Didi Gomes da Rosa inaweza ikawa na influence kwa Ambundo ambaye tayari amekuwa ni mchezaji ambaye ana profile nzuri ama kubwa pengine kuliko wachezaji wengine katika kikosi cha Dodoma Jiji, akicheza Alliance, lakini pia akicheza Gor Mahia pale nchini Kenya, na alipata fursa ya kuitumikia Gor kwa kipindi kidogo, japo kupata nafasi akaweza kurejea katika klabu ya soka ya Dodoma Jiji. Kwa hivyo ni mchezaji ambaye profile yake sio mbaya, ni profile nzuri katika kikosi cha Dodoma Jiji, lakini pia uwezo wake na aina ya uchezaji wake ambayo aliionyesha ilimvutia mwalimu Didi Gomes da Rosa. Ukitizama kauli ya mwalimu Didi Gomes da Rosa inaweza ikawa na influence ama ikaamsha hisia kwamba huenda Dickson Ambundo akavutwa katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba, kama jinsi ambavyo msimu uliopita mwalimu wa Simba aliyekuwepo kipindi kile Sven Vandenbroeck alisema ameona kitu kwenye miguu ya Charles Ilanfya na akawataka viongozi wahakikishe kwamba wanamalizana na kijana huyo ambaye alikuwa anaitumikia klabu ya soka ya KMC. Japo usajili wa Charles Ilanfya haukuja kuwa wenye mafanikio katika kikosi cha Simba kutokana na kuto kupata nafasi mbele ya maforward watatu wazoefu, namzungumzia Chris Kopa Mugalu ambaye alikuwa anatokea huko Zambia akiwa miongoni mwa matop scorer, lakini pia John Raphael Bocco mfungaji bora wa muda wote katika ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia MK14 Meddie Kagere ambaye naye ni mfungaji bora katika misimu miwili iliyoweza kupita. Kwa hiyo ikawa ni changamoto kwa Charles Ilanfya kuweza ku break out na kupata fursa ya kucheza katika kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hivyo ikawa sio usajili mzuri sana, japo mwalimu aliona talent ya Charles Ilanfya na kuonesha kwa uongozi kwamba kuna uwezekano tukaja kujivunia huyu kijana baadaye. Ndio hivyo hivyo kinachokuja kutokea hivi sasa, watu wengi wameshaanza kumhusisha Dickson Ambundo na kusajiliwa katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba, na ukitizama aina ya uchezaji wake unaweza kumtizama mtu kama Miraji Othman Sheva, unaweza kumtizama mtu kama Ibrahim Ajib Migomba ambao hivi karibuni nafasi zao zimekuwa finyu katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba, na kumekuwa na tetesi kwamba huenda msimu utakapomalizika basi wanaweza kutafuta maisha sehemu nyingine. Sasa basi ukiangalia baadhi ya hizo points ambazo watu wanazitoa kwenye social media ya usajili wa Dickson Ambundo, pengine ni fursa pengine ya Simba kuja na damu changa, lakini garantia ya kijana huyo kuweza kupata nafasi katika kikosi ambacho kinaenda kutafuta mataji katika msimu unaokuja huu ambao pengine akisajiliwa, kikosi kinachotaka kwenda kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia kikosi ambacho kina ushindani mkubwa wa namba kutokana na aina tu ya wachezaji ambao wapo katika kikosi leo hivi sasa. Imekuwa sio ajabu kikosi cha Simba kikitangazwa bila kuliona jina la Miraji Othman Sheva, bila kuliona jina la Ibrahim Ajib, bila kuliona jina la Perfect Chikwende. Wachezaji wengi sana ambao wana ubora wa hali ya juu wamekuwa wakikosa fursa ya kuanza katika kikosi. Sasa endapo wachezaji hao nyota ambao wana uzoefu, Ibrahim Ajib ameshawahi kuwa ni top assist katika ligi kuu soka Tanzania bara akiwa katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, ameshacheza vizuri katika klabu ya soka ya Simba akaonyesha uwezo mkubwa, lakini leo anakosa fursa katika kikosi hata wale wachezaji wa akiba katika kikosi cha Simba. Unamshawishi vipi Ambundo ambaye ni promising talent, anahitaji game time, anahitaji muda mzuri wa kucheza ili aweze kuionyesha talenti yake, pengine apate masoko makubwa ya kimataifa katika career yake. Kwa hiyo ni changamoto hiyo ambayo anaweza kukutana nayo, lakini otherwise sidhani kama Simba watakuwa na mahitaji naye zaidi. Ni mwalimu tu Didi Gomes da Rosa alivyojitokeza na kumpa compliment na kumuimpress, kujaribu kumuelezea kwamba ni nyota ambaye ana talent nzuri na akiendelea hivyo anaweza akafika mbali. Lakini pia kauli hiyo tu ya Didi Gomes inaweza ikaenda mbali Na kufanya sasa vilabu vingine ambavyo pengine ni kaliba ya Dickson Ambundo kuanza kujaribu kumfuatilia kwa jicho la tatu, kwa sababu wengine baada ya kauli ya Didi Gomes inaweza ikawa na influence kama nilivyosema, wengine walikuwa hawapay attention kwa baadhi ya nyota wa Dodoma Jiji, lakini pengine baada ya kauli hiyo inaweza ikaanza kuwafanya wapay attention. Kwa hivyo ndizo stories ambazo zinaendelea katika uga wa michezo baada ya mchezo huo kati ya Simba na Dodoma kumalizika, na mimi nikaona ni discuss na wewe hapa kwa kiasi fulani hivi kutokana na aina ya kikosi cha Simba na tetesi hizo baada ya kocha kuweza kumsifia. Lakini pia kuna stories nyingine ambazo Simba wanajipanga sasa kuelekea katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye misimu inayokuja, kumalizia kwanza msimu huu, lakini pia kumalizia msimu huu vizuri ni privilege yao ama ni moja kati ya vipaumbele vyao kuhakikisha wanatoa kombe la shirikisho, lakini pia ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, na track iko vizuri. Ukiangalia wamefuzu hatua ya nusu finali ambapo watakwenda kuumana na Azam FC, lakini pia bado wanaongoza ligi katika msimamo ule wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo wapo kwenye track nzuri, lakini kinachofanya stories ziendelee kuwepo ni kwamba mipango ya msimu unaokuja inakuwaje katika ligi ya mabingwa barani Afrika mara baada ya msimu huu kuweza kusukumwa nje kwenye ile hatua ya robo finali na Kaizer Chiefs. Kwa hiyo changamoto ndo hizo, na wengi walikuwa wanashawishi viongozi waangalie jinsi ambavyo wanaweza wakaongeza beki mmoja pengine. Tuliangalia beki yule wa Kaizer Chiefs ambaye alikuwa anacheza kati, Matoho, akitajwa pengine aina ya beki kama yule atakuja kuisaidia Simba na stories nyingine nyingine kama hizo, lakini mwisho wa siku focus ya klabu hivi sasa ni kuhakikisha wanamalizia vizuri msimu, alafu hayo mambo ya usajili na kuangalia jinsi gani ambavyo wanauelekea msimu unaokuja yatakuja baadaye. Kinachofuata sasa hivi katika klabu ya soka ya Simba ni siku ya tarehe 29 watakuwa ugenini kule Ruangwa mkoani Lindi, ambapo watakuwa wakipepetana na Namungo FC katika uwanja wa Majaliwa Stadium huko Ruangwa. Kwa hivyo baada ya hapo watakuwa na ratiba ambayo iko very tight katika mwendelezo wa kukamilisha vile viporo vyao vya ligi kuu soka Tanzania bara, alafu kisha watakwenda kucheza ule mchezo wa nusu fainali dhidi ya Azam FC, alafu kisha baada ya hapo watakuwa wakimalizia malizia ratiba ya ligi kuu soka Tanzania bara. Nipe komenti yako kuhusiana na issue ya Dickson Ambundo. Unamwona ni nyota ambaye akisajiliwa katika Simba atapata nafasi.
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yani nikwambie hivyo.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.